Kipindi hiki nijapopitia katika hali ya patanga na nyongo, ngozi kuchakazwa na mifupa kuvunjwa, giza ni nene usoni mwangu usiku, na wingu zito sana lisilopenya. Amenisagisha meno katika mawe, kunifanya ning'ae na kwangu furaha ni kitu kigeni, kitisho na hofu. Walinitupa shimoni nikiwa hai, juu yangu wakarundika mawe. Rahimu Adonai, utende jambo kwangu, liwe shuhuda nijapopita kipindi hiki. Rahimu Adonai, utende jambo kwangu, liwe shuhuda nijapopita kipindi hiki. Wewe ni mwendani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilisha mfuko hai? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi aujuaye uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba, ana uchungu kwa ajili yetu. Wewe ni mwendani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilisha mfuko hai? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi aujuaye uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba, ana uchungu kwa ajili yetu. Yakandamize nyoyo, bado tuna nafasi ya kuandika ukurasa mpya, tusichoke. Kila refu na lina ncha, japo elimu baharini, kwa jino ukucha tumekuwa washindi. Na wakakero zitaondoka, waliokesha kutucheka kikomoni, mkono wake Rabuka utatugusa, yatabaki kuwa simulizi. Tutaketi chini tukisimulia machozi ya furaha. Wajoli, vumilieni kwenye safari, tusiyaruhusu yalopita yakandamize nyoyo, bado tuna nafasi ya kuandika ukurasa mpya, tusichoke. Yakandamize nyoyo, bado tuna nafasi ya kuandika ukurasa mpya, tusichoke. Wewe ni mwendani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilishaye mfuko hai? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi aujuaye uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba, ana uchungu kwa ajili yetu. Wewe ni mwendani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo
Yetu.
Wewe ni mwandani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilishaye mfu kuwa hai? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake una hisia. Yeye mlezi aujuaye uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba ana uchungu kwa ajili yetu.
Wewe ni mwandani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilishaye mfu kuwa hai? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi, uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba, ana uchungu kwa ajili yetu.
Wewe ni mwandani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilishaye mfu kuwa hai? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi aujuaye uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba ana uchungu kwa ajili yetu. Tazameni mpate ishi, kwa ugumu wa moyo walitazama kando, wasipate kupona. Ameinuliwa Mwana-Kondoo, ili kila amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alisema, nikiinuliwa mimi nitawavuta wote kwangu. Fuata njia ya Yesu, uzima wa milele. Ameinuliwa kabisa kwa juu, tazameni, tazameni mpate ishi. Kwa ugumu wa moyo walitazama kando, wasipate kupona. Ameinuliwa Mwana-Kondoo, ili kila amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alisema, nikiinuliwa mimi nitawavuta wote kwangu. Fuata njia ya Yesu, uzima wa milele. Ole wale wanaolala wasioridhika na hali walizo nazo, kwani Mungu ajua mapungufu yetu, atatujazi kwa wingi wa rehema zake. Kwa maana jinsi hii Mungu kaupenda ulimwengu hata kutoa mwana wake pekee, afe akawe fidia ya dhambi, ili anayemwamini asipotee, bali apate uzima wa milele. Ole wale wanaolala wasioridhika na hali walizo nazo, kwani Mungu ajua mapungufu yetu, atatujazi kwa wingi wa rehema zake. Kwa maana jinsi hii Mungu kaupenda ulimwengu hata kutoa mwana wake pekee, afe akawe fidia ya dhambi, ili anayemwamini asipotee, bali apate uzima wa milele. Ameinuliwa kabisa kwa juu, tazameni, tazameni mpate Walitazama kando, wasipate kupona. Ameinuliwa Mwana-Kondoo, ili kila amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alisema, nikiinuliwa mimi nitawavuta wote kwangu. Fuata njia ya Yesu, uzima wa milele. Ameinuliwa juu, jangwani tazameni mpate ishi. Waogopa wa moyo walitazama kando, wasipate kupona. Ameinuliwa Mwana-Kondoo, ili kila amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alisema, nikiinuliwa mimi nitawavuta wote kwangu. Fuata njia ya Yesu, uzima wa milele. Ameinuliwa juu, jangwani tazameni mpate ishi. Waogopa wa moyo walitazama kando, wasipate kupona. Ameinuliwa Mwana-Kondoo, ili kila amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alisema, nikiinuliwa, mimi nitawavuta wote kwangu. Fuata njia ya Yesu, uzima wa milele. Ameinuliwa juu, jangwani tazameni mpate ishi. Waogopa wa moyo walitazama kando, wasipate kupona. Ameinuliwa Mwana-Kondoo, ili kila amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alisema, nikiinuliwa, mimi nitawavuta wote kwangu. Fuata njia ya Yesu, uzima wa milele. Ameinuliwa juu, jangwani tazameni mpate ishi. Waogopa wa moyo walitazama kando, wasipate kupona. Ameinuliwa Mwana-Kondoo, ili kila amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alisema, nikiinuliwa, mimi nitawavuta wote kwangu. Fuata njia ya Yesu, uzima wa milele. Ameinuliwa juu, jangwani tazameni mpate ishi. Waogopa wa moyo walitazama kando, wasipate kupona. Ameinuliwa Mwana-Kondoo, ili kila amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alisema, nikiinuliwa, mimi nitawavuta wote kwangu. Fuata njia ya Yesu, uzima wa milele. Ameinuliwa juu, jangwani tazameni mpate ishi. Waogopa wa moyo walitazama kando, wasipate kupona. Ameinuliwa Mwana-Kondoo, ili kila amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alisema, nikiinuliwa, mimi nitawavuta wote kwangu. Fuata njia ya Yesu, uzima wa